Hivi ndivyo kisima namba 794 kilivyokabidhiwa kwenye kijiji cha Ng'hundya, kitongoji cha Ibumba, wilayani Kwimba. Hao ni wananchi zaidi ya 511 wakishangilia kukabidhiwa kisima hicho na taasisi ya The Desk and Chair Foundation.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Musa, natokea kijiji cha Ng'hundya, kitongoji cha Ibumba. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutupatia hiki kisima. Zamani tulikuwa tukiteseka sana kufuata maji huko mtoni. Jamani, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Angelina Masipana, nakaa kijiji cha Ng'hundya Ibumba. Mmetuletea maji, asante. Tulikuwa tunasumbuka tunakunywa maji ya mtoni ya kuchangiwa na fisi, lakini kwa siku ya leo umetuletea maji. Tunaomba tena mtuletee tena lingine jamani, asanteni.
Nashukuru sana hiki kisima kwa kutupatia uwezeshaji wetu, mmetuletea mradi huu, tunaushukuru sana. Pia tunatumia maji safi yaliyo salama. Wake zetu walikuwa wanasumbuka sana maji kufuata, walikuwa wanafuata mbali sana, umbali wa kilomita 7, walikuwa wanaumia sana. Mpaka walikuwa na sisi wanaume tunawaonea huruma sana kwa kweli. Tunashukuru sana kwa huu mradi. Tumepata maji safi, hata na wake zetu siku hizi wamenawili, wanatumia maji safi. Walikuwa wanasumbuka, walikuwa wanakumbana na changamoto nyingi, walikuwa wanang'atwa mafisi huko mbali, walikuwa wanachota maji mbali kwenye makidimvi, kwenye malambo, tulikuwa tunatumia tu. Hata washauri sana walikuwa wanatushauri sana wahudumu wa afya. Tena tulikuwa wanasumbuka wake zetu kuchemsha maji kwa ajili ya kutumia maji salama, lakini siku hizi tunatumia maji safi na salama. Pia tunaomba, kuna changamoto ya mifugo, tunaomba mtuletee kisima cha kusaidia mifugo yetu. Ikiwezekana mtuletee kisima chenye mota ili mtujengee na karo la kunyweshea ng'ombe. Tunasumbuka sana kwa hilo, na yenyewe tunaomba mtusaidie, kwa kuwa sisi binadamu tumepata maji safi ya kutumia, tunatumia maji safi, na hawa ng'ombe tunaomba na wenyewe mtusaidie, tunasumbuka sana wakati wa kiangazi. Asanteni sana kwa juhudi yenu, kwa msaada wenu.
Asanteni sana, hata mimi.